Duniani, sherehe ambayo huadhimishwa duniani kote katika mataifa yote, na siku hii ilianzishwa rasmi na Umoja wa Mataifa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 1990. Kwa hiyo kuanzia mwaka 90 tumekuwa tukisherehekea siku hii, lakini kama nchi tumeanza kuipokea siku za karibuni, na kama Chadema mtakumbuka kwamba tumeanza toka mwaka 2013. Kwa hivyo ndugu zangu, wamesema wengi na yamesema mengi kwamba miaka yote toka tumeanza kuadhimisha siku hii, sisi kama Chadema Baraza la Wazee tumekuwa tukikutana kitaifa, lakini mwaka huu kwa namna ya pekee kabisa tumekutana kikanda, na tunaamini kanda nyingine zinaendelea na shughuli kama ambavyo sisi viongozi wa kitaifa tuliwapa maelekezo. Na imekuwa hivi kwa sababu kubwa tatu. Moja ilikuwa ni kutokuwa na taarifa rasmi au ratiba rasmi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kuwa wote tunajua kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa miaka yote imekuwa ni mwezi wa 10. Kwa hiyo tuliona itagongana kwa sababu tulikuwa hatujapewa ratiba. Na sasa ratiba imetoka, imekuwa mwezi wa 11. Lakini vile vile ni uchaguzi wa ndani ya chama. Kama ambavyo wote mnajua, chama chetu kimekuwa kikiendelea na chaguzi mbalimbali, na hata wiki hii kwa maana ya juzi kanda ya Pwani ilikuwa iwe na uchaguzi, lakini imeshindikana kwa sababu mnajua mwenzetu aliyekuwa mgombea wa nafasi ya uwenyekiti yuko gerezani, na leo ninapozungumza hapa wapo Kisutu kwa ajili ya kesi yake inayoendelea. Kwa hivyo uchaguzi huo uliahirishwa. Kwa hiyo isingekuwa busara kufanya shughuli hii wakati kanda nyingine zinaendelea na uchaguzi, lakini vile vile tukijua kwamba uchaguzi wetu wa ndani ya chama ngazi ya taifa hatujajua itakuwa tarehe ngapi. Kwa hiyo tuliona ni vigumu kuwaleta wazee kutoka mikoani, na tulikuwa tumepanga mwaka huu kufanya sherehe hii kule Mara. Kwa hiyo muone ingekuwa shida kiasi gani. Lakini la tatu ambalo hili hatukulitegemea ni utekaji na vifo ambavyo vimekuwa vikitokea siku za karibuni, na hasa cha mwenzetu, mzee mwenzetu Ali Muhammad Kibao, ambao wote wanajua kwamba alitekwa mchana kweupe ndani ya basi la Tashrif akiwa anaelekea nyumbani kwake Tanga, na huyu ni mjumbe wa kamati ya secretariat ya kamati kuu. Kwa hivyo kama alivyosema mwenzangu, tuko kwenye msiba mkubwa, tuko kwenye maombolezo, lakini kama hiyo haitoshi, tunao vijana mbalimbali wamepotea mpaka leo hawajaonekana. Wengine ni siku ya 40, wengine ni siku ya 50, akiwemo ndugu yetu Jacobo Mlai ambaye ni katibu wa wilaya ya Temeke, lakini tunaye mwenzetu Dionis Kipanya ni mtoto wetu, wengine ni mjukuu, ambaye ni katibu mwenezi kule Sumbawanga, na watatu ni mwenzetu Deusdedith Soka ambaye ni mwenyekiti wa vijana kule Temeke, na mwenzake mmoja Mbise ambaye ni mwanachama, waliokuwa wanaenda kwa polisi kwa sababu walikuwa wameitwa polisi kwenda kuchukua pikipiki, lakini kabla hawajafika kituo cha polisi walitekwa. Kwa hiyo mpaka leo ni siku ya 45 vijana hawa hawajulikani walipo. Niko hapa ndugu zangu kuongea kidogo na risala kidogo kuhusiana na siku ya wazee duniani. Hiyo ilikuwa ni bashraf tu, lakini niseme tu kwamba sisi kama wazee tunaamini kwamba binadamu yoyote huzaliwa, na katika kuzaliwa anapita katika hatua nne. Kwanza ni hatua ya utoto, ujana, utu uzima na uzee. Kwa hiyo tuna hatua nne. Kwa hiyo tulioko hapa tuna bahati kubwa sana kwamba tumeweza kufikia hatua ya nne. Wengi hawafikii hatua hizo, kama ambavyo nimewataja kina Soka bado hatujui walipo, lakini kuna wengi wanazaliwa wanakufa wakiwa na siku moja, wengine wanazaliwa wakiwa wameshakufa, wengine wanafia ujanani, wengine utu uzimani, lakini sisi tumepata bahati ya pekee ya kufikia hatua ya mwisho, na hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii aliyotupatia. Lakini pamoja na yote, wazee wengi hapa nchini wanaishi katika hali ya umaskini mkubwa, na zaidi ya 75% huishi vijijini, huku idadi ya wanawake wazee ikiwa kubwa zaidi, jambo ambalo linaongeza changamoto. Hivyo Chadema imejizatiti Kuandaa mazingira yatakayowatambua wazee na kutoa fursa kwao kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii kupitia sera ya wazee ambayo imezinduliwa mwaka 2022, na ninatamani kwamba Mungu akijalia tutaendelea kuziprint ili wazee wote waweze kuzipata. Ndugu wazee wenzangu na wananchi mnaonisikiliza, Chadema inatambua kuwa wazee ni hazina ya hekima na busara, hivyo wazee ni rasilimali kubwa katika maendeleo ya taifa letu. Wazee ni hazina na kamusi kwa nchi yetu, kwani wao huweza kueleza historia ya nchi, lakini pia kutoa ushauri na maadili mema kwa vijana. Wote tunajua jinsi gani maadili katika taifa hili yamepungua. Kwa hiyo wazee tuna jukumu hilo kubwa la kuhakikisha kwamba tunatetea na kusimamia maadili yetu ili watoto wetu na wajukuu wetu waweze kuishi salama. Kauli mbiu ya siku ya wazee duniani mwaka 2024. Ndugu wazee wenzangu, ikumbukwe kuwa lengo la siku ya wazee duniani ni kuthamini michango ya wazee katika jamii zetu. Hii ni siku ambayo inasherekewa duniani kote kila tarehe 1 mwezi wa 10 ili kutambua michango na busara za wazee katika jamii. Hivyo basi, kwa kuthamini wazee, kauli mbiu ya mwaka huu ni kuzeeka kwa heshima, yaani aging with dignity. Mbiu hii inaenda sambamba na hali halisi ya wazee maeneo mengi duniani. Wazee wamekuwa wakinyanyaswa, hawaheshimiwi, hawapewi misaada ya kimsingi na kimsingi hawana mfumo wa kuwasaidia, yaani supporting system. Matokeo yake tunaona wazee hata kwenye usafiri wa umma na hasa kwenye mabasi ya mwendokasi kwa hapa Dar es Salaam, wazee wakikosa viti vya kukaa, huku vijana wakiwa wamekalia viti bila kuwapisha. Kwa hiyo tunaitaka serikali kuhakikisha kwamba yale mabasi yanakuwa na sehemu maalum ya kukaa wazee kama ambavyo yametengewa nafasi kwa watu wenye ulemavu. Ndugu wananchi na wazee wenzangu mnaonisikiliza, sio siri kwamba taifa letu linapita katika kipindi kigumu cha kisiasa na kiuchumi. Tunashuhudia gharama za maisha zikipanda maradufu, ambapo athari zake zinaenda moja kwa moja kwa wazee, kwani tunaamini kwamba kuna baadhi ya wazee ambao bado wamekuwa tegemezi. Hii ndiyo sababu iliyofanya baraza letu lishindwe kusherehekea siku yetu ya kongamano la kuwakutanisha wazee wote hapa nchini kama ambavyo nimesema. Hivyo ni wito wa Chadema kwa wazee wote bila kujali itikadi na dini zao kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuliombea taifa letu livuke salama katika kipindi hiki kuelekea chaguzi za serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Mbili, kujitokeza hadharani kukemea maovu na dhuluma zinazoendelea kutendeka nchini, kwa mfano kupotea kwa watu na kuuawa kwa raia wasio na hatia kama ilivyotokea kwa marehemu Ali Kibao na wengine. Lakini vile vile kutoa ushauri bila kuchoka kwa watu wote, hasa vijana na wenye mamlaka. Kushiriki kikamilifu kwenye chaguzi ama kwa kuwa wagombea, yani sisi wenyewe kuwa wagombea au kuhamasisha na kuhamasisha vijana kugombea nafasi zote za kiserikali na za ndani ya chama. Kuhimiza wananchi wote kujitokeza kujiandikisha na kupiga kura kuchagua viongozi wanaoamini kwamba wanaweza kuwavusha. Ndugu wananchi, uzee hapa nchini hutokana na kuwa na umri mkubwa, majukumu na hadhi ya mtu. Hata hivyo, uzee unatofautiana kimazingira. Kwa mfano, hapa Tanzania baadhi ya watu wenye miaka 45 mpaka 50 huonekana wazee kuliko hata wa miaka 65 mpaka 80 wa nchi zilizoendelea. Hiki ni kiashiria cha ugumu wa maisha na kukosekana kwa huduma bora za kiafya na lishe bora. Hivyo basi, hii ni changamoto na Chadema inaishangaa serikali ya CCM kuridhika na msemo wa uzee mwisho Chalinze, mjini wote hani. Hii inaashiria kuwa wazee wanaokimbia uzee kwa kuwa wanajua uzee ni kifo, uzee ni mateso, huku wenzetu wa nchi zilizoendelea uzee wanaukimbilia kutokana na mafao ya uzeeni na utaratibu mzima wa kuwajali wazee ikiwemo huduma bora za afya, makazi na pensheni. Ndugu wananchi na wazee wenzangu, wazee wa karne zilizopita walikuwa na jukumu kubwa la uongozi, ulezi, ushauri na upatanishi. Hata hivyo, majukumu hayo kwa kiasi kikubwa hayafanywi na wazee kutokana na kutokuthaminiwa na serikali. Hali hii imepelekea kuporomoka kwa maadili na mara nyingi kuwepo kwa ombwe la uongozi. Wakati tunaadhimisha siku hii ya wazee duniani, ni muhimu serikali ikaona umuhimu wa wazee na hivyo kutatua kero zao zikiwemo: moja, kutolipwa pensheni kwa wakati kwa wastaafu na kuhakikisha kuwa wazee wote hata kama hawakuwa wameajiriwa wanalipwa pensheni kama ambavyo wenzetu wa Zanzibar wanavyolipwa. Yaani Hata ukiwa mkulima, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa una shughuli yote, lakini kama ni mzee ambao umepigania taifa hili, una kila sababu na haki ya kupewa pension, hata iwe kidogo namna gani, lakini kwa ajili ya kutambua mchango wako kama muasisi wa taifa hili. Kukosa huduma bora na bure za afya. Wote tunajua sera ya afya inasema wazee watapata huduma bora na bure, lakini wazee hawapati huduma hizo. Kwa hiyo ni lazima serikali ihakikishe kwamba wazee wanapata huduma hizo. Nyingine ni kukosa makazi na vituo vyenye hadhi. Wote tulitembea kwenye vituo vya wazee, tunaona jinsi ambavyo makazi yao yako duni. Kukosa jukwaa la kutoa michango na mawazo yanayogusa maisha ya kila siku ya jamii. Kutoshirikishwa katika mipango ya kiuchumi na kuinua maisha yao. Kwa mfano, tunajua kipindi kile ambapo halmashauri zinatoa fedha za mikopo kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, wazee wapo? Kwa hiyo ni muhimu sana wazee wakashirikishwa, kwa sababu tunajua kwamba wazee wengi wanaishi katika maisha magumu. Lakini kuuawa kwa wazee na hasa wanawake, kwa sababu wana macho mekundu, wakituhumiwa kwamba ni wachawi. Lakini wote tunajua kwamba unapokaa kwenye nyumba ambayo haina hewa na unawashia moto humo, maana yake ni kwamba unapozeeka ni lazima macho yatakuwa mekundu. Kwa hiyo tunaona wabibi wengi hasa kanda ya ziwa walikuwa wanauawa sana. Kwa hiyo tunaomba hilo nalo liangalie. Sasa nini kifanyike? Ndugu waandishi wa habari, wazee wenzangu, tunasema kwamba Chadema inaamini kuwa wazee wakihudumiwa vizuri watasaidia sana kuimarisha amani nchini, kwani wao ndio wasimamizi wa amani. Kwa mantiki hii, Baraza la Wazee Chadema linatambua changamoto nyingi zinazowakumba wazee hapa nchini, na ndiyo maana kipaumbele cha baraza ni kuhakikisha mswada wa sheria ya wazee unapelekwa bungeni ili kuwa sheria, kwa sababu tunajua kwamba tuna sera. Kwa sababu kila siku ukizungumzia habari hii wanakwambia lakini si mna sera ya wazee. Ndugu zangu, wazee wenzangu, nataka niwaambie, nimekuwa mbunge. Sera haisaidii chochote. Kinachosaidia, kinachofanya kitu kikawa kisheria ni sheria. Lazima mswada upelekwe bungeni. Na nataka niwaambie, sera ya wazee imetungwa toka mwaka 2003 mpaka leo ni miaka 21, bado haijatungwa sheria. Na ndiyo sababu manyanyaso, udhalilishaji dhidi ya wazee unaendelea, kwa sababu hatuna sheria. Lakini angalia sera ya watoto ilitungwa ndani ya miaka miwili mitatu, tayari sheria ikawa imeshatungwa. Na ndio sababu unaona watu wanaowalawiti watoto, wanaowafanyaje watoto wanapelekwa jela. Lakini kwa wazee inakuwa tabu, kwa sababu hatuna sheria mahususi ya wazee. Kwa hivyo ndugu zangu, tupambane kuhakikisha kwamba muswada wa sheria ya wazee unapelekwa bungeni, kwa sababu inaanza sera, baadaye inafuata sheria, lakini hii imechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo wazee wenzangu, tupambane kuhakikisha kwamba tunakuwa na sheria ambayo itaweza kuwasaidia wazee wetu ili waishi maisha ya amani. Tumeona wazee wengine ambao wanachukuliwa kwa kimazingira, wengine wanafanyiwa kama ndondocha, wengine wanafanywa yaani kila kitu wanachoweza kuwafanyia. Kwa hiyo tusikubali udhalilishaji dhidi ya wazee, tuhakikishe kwamba sheria inatungwa ili kuwasaidia wazee. Hitimisho, ndugu zangu wananchi na wazee wenzangu, haya niliyoyazungumza ni sehemu ndogo ya changamoto zinazowakabili wazee hapa nchini. Hivyo basi ni rai yetu kwa serikali kuwa watasikia kilio cha wazee ambao ndio waasisi wa taifa letu, huku wakijua kuwa wote tutazeeka, hasa hawa walioko madarakani wajue nao watazeeka, na kama hawajaweka miundombinu mizuri huku chini, maana yake nao watafika wakute maisha ni magumu hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kuiambia serikali kwamba sisi tumefurahishwa sana na kauli mbiu ya mwaka huu kwamba tuzeeke kwa heshima. Hiyo ndio kauli mbiu ya kidunia, na kwa maana hiyo kama tunazeeka kiheshima, maana yake kuwe na miundombinu ambayo itatufanya tuzeeke kwa heshima, kwa maana ya kupata huduma bora za afya, kwa maana ya kuwa na mifumo thabiti ya kuwasaidia wazee ili waweze kutoa michango mizuri katika jamii na taifa kwa ujumla. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki baraza letu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.